Huku kwetu ni kwetu ya Advance TV.
Mambo ni aje, mambo ni vipi? Mimi naitwa Pesa Mbili Music aka Masasi Boy, nikiwa katika kipindi chako pendwa kabisa kinachoitwa Huku Kwetu ndani ya Advance TV. Huku kwetu huwa tunapiga story na watu tofauti tofauti. Kwa leo tumebahatika kukutana na bonge la DJ kutoka pande za huku kwetu. Kwa cha msingi ni kwamba endelea kufuatilia Advance TV. E bana, inakuwaje mzazi?
Kama kawa.
Naona ni mzuka.
Mzuka.
Mambo mengine ni aje baba?
Mambo mengine yanaenda tu.
Kwa mimi nakufahamu, labda kwa mtu ambaye hakujui wewe unaitwa nani na fani yako ni nini?
Kwa mtu asionijua, mimi naitwa Abdurazaki Ali Abdallah.
Okay.
Fani yangu mimi ni DJ.
Okay.
Yeah, fani yangu mimi ni DJ.
DJ huwa una nini yani ngoma za aje labda za singeli au mziki wa Bongo Flava?
Mimi ngoma zangu ni nyingi singeli.
Okay.
Napiga laza, piga bakola, hizo ndo ngoma zangu mimi.
Na kwa mtu ambaye labda hakufahamu, kuna baadhi ya ngoma ngapi labda ulizozifanya za waimba singeli?
Ngoma nilotengeneza ni ngoma moja ambayo inaitwa ni Clefisa, ambayo hiyo ni msanii wake anaitwa Zungumacha.
Okay. Na tayari ishatoka, ni official hiyo.
Official shatoka.
Na labda kwa mtu labda anahitaji umgongeshee beat la singeli, yani vigezo na masharti yazingatie nini labda?
Vigezo na masharti kita zingatia kikubwa ni nidhamu tu yake na kwangu mimi.
Okay. Na kwa upande labda wa kuchaji, yani namaanisha upande wa pesa inakuwa sio yani ni kawaida, ni simu zikiita na mnapiga story vizuri.
Simu zikiita tunapiga story vizuri, tunaongea yeye kama ana shilingi ngapi, no short hivi mambo yanaongeleka, vitu vinafanyika.
Na kwenye mitandao ya kijamii labda watu wakitaka kukupata wanakupata kwa DJ nani?
Kwa mitandao ya kijamii kwa sasa hivi sija sense mkubwa sina.
Ujue muziki umekuwa ni biashara, alafu na kazi unaifanyia ni kazi kubwa sana ya DJ. Kama gina Misondo, kama vile unaona watu wanaenda gina DJ nani ambao unapiga ni wengi sana. Kwa jitahidi sana ili ufungue akaunti yako ya YouTube, TikTok, Boomplay ili mtu akisikiliza yani inakuwa ni unyama zaidi, ili uwe kibiashara zaidi, usiwe local. Au unasemaje mshikaji wangu?
Hilo sawa. Tajitahidi kufungua.
Okay, sawa. Leo tupo na DJ. Kazi ya DJ mshikaji wangu, hebu tuambie DJ umejifunzia lini na yani umeanza lini kwa kifupi?
Kazi ya DJ mimi nimeanza muda tu.
Okay.
Nimeanza muda.
Na ulivyoifanya labda yani ilikuwa tu from nowhere ili unagonga gonga beat mtaani au kuna mtu fulani ambaye alikushawishi kuona bora uitwange beat?
Kazi ya DJ mwenyewe binafsi nilikuwa naipenda.
Ndio.
Ila kwa sijapata tu vitu vya kukamilika. Ila baada nilipopata vitu vya kukamilika nilikuwa naweza kufanya.
Okay. Kwa hiyo yani ina maana mchaka mchaka, singeli yani mwanzo mwisho, au unasemaje?
Yeah.
Singeli ni mziki wa taifa na watu wengi, ma DJ ni wengi sana. Kwa hiyo namaanisha mziki wa taifa ni mziki ambaye uko pale. Kwa hiyo watu wanaupenda na wanausikiliza kila siku. Kwa hiyo umejipanga vipi labda kuleta utofauti kati ya wewe na ma DJ wengine?
Tofauti upo ni mkubwa tu.
Ndio.
Nilipojipanga mimi tofauti na madj wengine ni kwenye kupiga mipigo.
Okay.
Waweza sema singeli imepigwa na hii, yani kutakuwa na tofauti lazima utakuwepo.
Kwa hiyo unataka kuniambia utakuwa tishio zaidi ya ma DJ ambaye wapo katika industry.
Yeah, inabidi wakae kisaikolojia.
Safi sana. Nimefurahi sana hilo jibu. Umesema kwamba umefanya kazi na Zungumacha. Unajua Zungumacha ni msanii mkubwa sana. Kwa hiyo Zungumacha ilikuwaje, yani la kakuamini kiasi gani mpaka umefanya naye kazi?
Zungumacha kuniamini baada ya kuona kazi zangu, biti zangu nazopiga zina ujazo aina yake mzuri, ziko vizuri zimetulia. Kaniamini, akaniambia tufanye kazi dogo. Mimi
Ebana, kwa mtu ambaye hajawahi kusikiliza mkono wa huyu mshikaji wangu, kwa nenda kwenye akaunti ya Zungumacha, kuna ngoma mpya kabisa inaitwa Chris Fako. Pale ukishaisikiza ile ngoma na imani utaenjoy na utafurahi sana kusikiza kitu kizuri. Kwa cha msingi ni kwamba endelea kufuatilia kazi, zipo kibao sana kutoka kwa mwanetu hapa DJ, na amesema ya kwamba nyie ma DJ ambaye mpo katika wakati huu jipangeni kisaikolojia. Oya, maono yako ni yapi katika DJ? Yani inamaanisha kwamba unawashauri nini katika ma DJ ambaye wapo, au kila ukiangalia kwa upande wa ma DJ ambaye wapo ni kitu gani ambacho kimemiss, yani unashauri kwamba kiongezeke?
Maono yangu mimi kwenye DJ kwa madj wenzangu. Short mimi maono yangu, beat tujitahidi sana ziwe na bass za kutosha. Maana singeli lake ni bass, sio kupiga vibati.
Yeah. Kabisa.
Kibati ukipiga sana kibati mtu hata kile kitu unachoimba inakuwa hakisikii kwa sababu hamna bass.
Akisikie. Okay.
Yaani maono yangu tuongeze bass na pia support kwa madj wenzangu.
Na kuhusu swala la support, hilo nalo ni neno, kwa sababu kwenye swala la support ni kama unavyosema, support kweli lazima ipatikane kwa sababu ujue umoja ndo kila kitu. Na vipi wewe labda katika harakati zako ushawahi kwenda kwa DJ yote ambaye unamuona DJ mkubwa ambaye kakuzidi kwa namna moja ama nyingine, ukaenda kujifunza vitu vili vitatu na akakupokea kwa moyo wote?
Kwa harakati zangu nilishakutana na DJ.
Mkubwa lakini sio mkubwa kiivo, ambaye ni DJ wa kwanza kufanya naye kazi Macha.
Okay.
Ambaye akienda kufuna kama kwenye show anakuwa anamchukua DJ Chababa.
Yeah.
Shenda naye kaniweka, kuna baadhi ya vitu alinielekeza.
Okay.
Na mimi nikavizingatia mpaka sasa hivi nikaweza kuwa na msanii wake.
Kwa ni mwana ambaye alikupokea kwa mikono yote yani.
Yeah, alinipokea kwa mikono yake.
Okay.
Hakuwa na kinyongo, hakuwa na nini.
Basi sawa, ngoja tupige story na ma DJ kwamba combination au muungano ndo kitu kizuri. Kwa cha msingi ni kwamba support, tusapotiane ili tufike mbali. Au unasemaje mwanangu?
Yeah, ni kubwa ni support tu.
Yeah. Basi tuongee na ma DJ wetu. Leo tulibahatika kukutana na DJ Razaki ambaye ni DJ official wa Zungu Macha. Kwa cha msingi ni kwamba endelea kusapoti muziki mzuri. Kwa tuendelee kusapoti vitu vizuri pia. Hii ni Advance TV tukiwa ndani ya kipindi chetu pendwa kabisa kinachoitwa Huku Kwetu. Host wako naitwa Pesa Mbili Music aka Masasi Boy. Subscribe, like na kucomment Advance TV.
Huku kwetu ni kwetu.